Sasa tukianza kufungwa na timu ndogo ndogo hizi akina Yanga, akina Simba, kule wakubwa wenzetu si wataanza kutuona kwamba vipi, namna gani? Tunataka tuoneshe huku na wao huko kiwewe chao, kwa sababu wanaijua JKT Queens ishashiriki mashindano hayo ya ligi ya mabingwa, wajue kabisa kwamba hawa watu wako serious. Kwa hiyo niwaondoe hofu wa Tanzania, wapenzi, wadau na mashabiki wa JKT Queens. Lengo letu ni kutetea vyema ngao ya jamii ambayo tulichukua msimu uliopita na tukachukua ubingwa wa soka la wanawake Tanzania bara. Tuchukue ngao hiyo twende tukiwa na furaha kule Algeria, na Watanzania wakijua kabisa kwamba hao ni malikia wa soka la Tanzania, ni malikia wa soka Afrika Mashariki na Kati, kwa maana ya ukanda wa CECAFA. CECAFA nao waseme kabisa kwamba hao ndio mabingwa wetu wa CECAFA na wanakwenda kutuwakilisha vyema katika ligi ya mabingwa Afrika. Kumbuka tangu yaanze ukanda wa CECAFA haujawahi kuwa mabingwa. 2021 Vihiga Queens ya Kenya walitoka patupu. 2022 Simba Queens walienda, walikuja weupe. 2023 tulikwenda sisi JKT Queens. Nadhani kila Mtanzania anajua changamoto iliyojitokeza na hatimaye hatukufanya vizuri. 2024 alikwenda CBE ya Ethiopia na wenyewe hawakufanya vyema. Sasa tunakwenda tena wenye kazi, tunahitaji tuje na kikombe cha ubingwa ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo hawa wadogo wadogo hawa hatutaki watusumbue. Simba sasa jipange, nizamu yake inakuja. Kichapo cha kizalendo hakikwepeki. Asante.
Umezungumza kwamba anayefuata kwenye fainali ni Simba. Kuna namna yoyote unaona anaweza akawa mshindani mgumu kwenu licha ya kwenu binafsi kwamba kichapo cha kizalendo kitamkuta?
Unapoingia kwenye mashindano lazima hata kama uwezi utajipapatua tu. Kwa hiyo nina hakika huko waliko leo nadhani wanaanza kuvaa bukta fupi muda wote, wao wanapiga jaramba tu kwamba anakuja huko mwenye kazi, ili walau siku hiyo wasitie aibu. Lakini ninajua kwamba dakika 90 zitakapokuwa zinamalizika, basi ushindi tena wa kutosha tu utakuwa umeelekea JKT Queens.